Halo, hii ni Mifugo Online. Ndugu watazamaji wa Mifugo Online, leo tunakuja na mada kuu isemayo mbinu za kumfanya kuku atage mayai makubwa au madogo bila madawa au dawa zozote zile. Kabla ya yote, kama mfugaji unatakiwa kufahamu kwamba ufugaji unalipa, ufugaji ni ajira, ufugaji unamfanya mfugaji ajiendeleze kwenye maendeleo mengine ambayo yanahitaji pesa. Ili kufikia haya yote, lazima ufate kanuni zifuatazo. Moja ya kanuni, uchaguzi wa mbegu bora ya kuku ambao unamfanya akue haraka na kutokusumbuliwa na magonjwa yoyote yale. Kanuni ya pili, jitahidi utengeneze mabanda bora ya kuku. Umuhimu wa banda bora la kuku: kuepusha na maadui wa kuku, mfano kicheche. Kicheche huyu hula kuku. Mfano wa pili ni paka. Paka huyu hula kuku na mayai. Mfano wa tatu ni nyoka. Nyoka hula kuku na mayai. Mbwa hula kuku na mayai. Endapo utazingatia ujenzi bora wa kuku, wa banda bora la kuku, utamfanya kuku wako akae kwenye mazingira bora na atage mayai makubwa na au madogo kwa haraka zaidi. Maana anakuwa yuko huru na sehemu salama bila kuhofia kitu chochote. Umuhimu wa pili, pia itamuepusha utagaji wake atage vizuri bila kusuasua kulingana na ukubwa wa banda na uzuri wa banda, upepo kutokuingia vizuri wa banda. Yaani kikubwa hapa ni umuimara wa banda lako, unatakiwa uzingatie namna bora ambayo inaeleweka. Kanuni ya tatu, awe amepewa chakula bora chenye kulingana na umri wake. Kanuni ya nne, mazingira ya kutagia yawe bora pia yenye kumridhisha kuku mwenyewe. Sehemu nzuri ya kutagia. Sehemu hiyo vizuri lazima iwe na gizagiza lenye kumridhisha kuku kujificha asionekane kirahisi. Ya pili, kiota laini chenye kujificha. Ukubwa wa yai umejificha kwenye siri zifuatazo. Lazima yawepo maji ya kutosha, chakula cha ziada chenye mahindi mengi yenye kumfanya kuku akila ashibe kwa kipimo jinsi ulivyompa. Kwa mfugaji, ili uweze kufanikiwa zaidi, unatakiwa kuongeza kipimo cha mahindi ndani ya chakula hicho ambacho kuku atakula. Usiongeze au kuzidisha chakula, kwa maana ukizidisha chakula itamfanya kuku aweze kutaga yai kubwa zaidi, itakompelekea kupasuka kwa yai. Kwa kujua zaidi unatakiwa subscribe channel yetu na kujua na kulike. Asanteni sana.